Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni tena katika kipindi chetu pendwa cha Global Agendas, kipindi ambacho tunaongelea mabadiliko ya tabia nchi hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Pia tunaongelea serikali hatua ambazo inachukua ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo sitokuwa peke yangu katika hii meza, niko na vijana wenzangu wawili. Niko na Miss Upendo Mwakyusa, yeye ni environment activist. Pia kushoto kwangu nipo na Mr. Humphrey Mrema, yeye ni mwenyekiti wa Youth Survival Organization. Karibu sana katika kipindi hiki na nashukuru sana kwa kuja na kukaribisha Miss Upendo.
Asante.
Waelezee vijana na Tanzania kwa ujumla waelewe na wapate ufahamu wa nini maana mabadiliko ya tabia nchi. Ya, karibu.
Asante sana kwa mwaliko. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni mabadiliko yanayotokea katika eneo fulani ambapo hali ya hewa ya sehemu hiyo imezoeleka kuwa hali ya hewa fulani, lakini baada ya madhara fulani ya kimazingira ambao huchangiwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za kibinadamu husababisha hali ya hewa au tabia ya nchi ya eneo hilo kubadilika. Kwa mfano, katika sehemu fulani au katika eneo fulani la jiografia, tunaweza tukawa tumezoea kuona kiwango joto cha sehemu hiyo kipo katika kiasi fulani, na baada ya muda fulani huenda kiko chini, lakini baada ya muda fulani kutokana na uchafuzi wa kimazingira na sababu nyinginezo ambazo huchangia kubadilika kwa hali ya hewa au tabia ya nchi ya eneo hilo, zikapelekea katika eneo hilo kuongezeka kwa joto ambako kukasababisha sasa kubadilika kwa hali ya hewa nzima na shughuli mbalimbali, utendaji shughuli mbalimbali ambao umezoeleka kufanyika kwa namna fulani katika eneo hilo. Tunapozungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi au hayo mabadiliko ya hali ya hewa katika mazingira yetu au katika jamii yetu, moja kwa moja hugusa shughuli zote za kiutendaji katika jamii, kwa sababu hali ya hewa naweza nikasema ni kiini cha utendaji wa mambo yote katika jamii. Hali ya hewa ndio inayopush kufanyika kwa shughuli fulani katika mfumo huu na katika utendaji wa mambo mengine. Kwa hivyo tunapozungumzia athari pia za mabadiliko ya tabia ya nchi, ni yale matokeo sasa ambayo hutokea katika jamii zetu au katika mazingira kama athari au kama athari inaweza ikawa chanya au hasi. Sasa yale matokeo aidha yawe hasi au yawe chanya ambao hutokea sasa baada ya kubadilika kwa hali ya hewa au hayo mabadiliko ya tabia ya nchi katika eneo fulani. Hizo ndo athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, na athari hizo zinaweza kuwa kuongezeka kwa mvua nyingi tofauti na ambavyo ilizoeleka zamani, au kupungua kwa vipindi vya mvua kama ilivyozoeleka katika hiyo miaka ya nyuma au kipindi cha nyuma. Lakini si hivyo tu, nadhani kama tutakumbuka wengi tuliopita mashuleni tumefundishwa kwamba hali ya hewa inaangaliwa kwa kipindi kirefu kati ya miaka 30 mpaka 40. Kwa hiyo tunapozungumzia pia mabadiliko ya tabia ya nchi tutarifaa hapo miaka 30 iliyopita, miaka 40 iliyopita, katika eneo fulani hali ya hewa yake ilikuwa vipi na sasa iko vipi na nini kimechangia hali ya hewa hiyo katika sehemu hiyo kubadilika.
Okay. Okay, asante sana Miss Upendo Mwakyusa. Natumai watu wamepata kujua at least kinachoendelea na maana ya mabadiliko ya tabia nchi. Nikija upande wako Mr. Humphrey Mrema, wewe ni mwenyekiti wa Youth Survival Organization, ina maana una deal na vijana, ni mwanaharakati wa vijana kwa maana hiyo. Vijana wangependa kusikia na Watanzania wangependa kusikia mawazo yako unapotafsiri mabadiliko ya tabia nchi. Pia kwa upande huo huo, serikali imefanya nini kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi? Karibu.
Okay, asante sana kwa nafasi ulionipa na mwenzangu Upendo ameelezea vizuri sana Swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, maana yake na namna ambavyo inachukuliwa. Na kitu kikubwa cha kuongezea ni kwamba sasa hivi tunavyoongelea mabadiliko ya tabia nchi, tunaanza kuchukulia kipindi ambapo yalitokea mapinduzi ya viwanda. Mapinduzi ya viwanda yalianzia barani Ulaya miaka ya 1750 Uingereza, yakaendelea bara zima la Ulaya, yakaingia Amerika, yakaenda Asia na yakaja huku kwetu. Na mapinduzi ya viwanda haya kwa kiasi kikubwa shughuli za kibinadamu ndio zimechangia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo sasa hivi ukienda labda Ruvuma kwa wakulima wa mahindi, wamezoea miezi fulani wanasubiria mvua zije walime, lakini sasa hivi haipo hivyo. Ukija Dar es Salaam tuna wenzetu ambao wanateseka na mafuriko kwa sababu mvua zinanyesha nyingi kupitiliza, lakini zamani haikuwa hivyo. Ukienda kwa wenzetu kule Tanga wanaovua samaki wameshazoea muda fulani nikienda nitawakuta samaki, lakini kutokana na kupungua kwa mvua visiwa vimezama, yametokea matatizo, hali haikuwa hivyo. Kwa hiyo tukiongelea mabadiliko ya tabia nchi tunaongelea jambo ambalo lipo. Ukiangazia kwenye upande wa Afrika kuna ziwa maarufu sana linaitwa Ziwa Chad ambalo linatumiwa na nchi nne, linatumiwa na Nigeria, linatumiwa na Chad, linatumiwa na Cameroon, linatumiwa na Niger. Hivi ninavyoongea zaidi ya theluthi ya lile ziwa maji yamekauka. Lile ziwa linatumiwa na watu zaidi ya milioni 30. Kwa hapa unaona jinsi gani ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni janga kubwa sana, sio la Afrika, sio la Tanzania, bali ni la dunia nzima. Lakini sasa je, serikali yetu ya Tanzania kwa kugundua kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni kero, ni tatizo kubwa, wao wamechukua hatua gani? Hatua ambazo serikali yetu imechukua ni nyingi na zimegawanyika katika vipengele mbalimbali. Cha kwanza, mabadiliko ya sera. Tunatambua kwamba mwaka 2019 serikali yetu kupitia Wizara ya Mazingira, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Muungano na Mazingira, walikuja na tamko la kuzuia mifuko ya plastiki ambayo kwa kiasi kikubwa inachafua mazingira ikiwemo vyanzo vyetu vya maji. Hizi ni baadhi ya sera tu za hivi karibuni zilizotoka. Mwaka jana 2021 serikali yetu kupitia hii ofisi ya makamu wa rais, Wizara ya Mazingira na Muungano, walikuja pia na unaitwa ni mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mkakati wa kitaifa wa mwaka 2021 mpaka mwaka 2026. Wenzetu kule Zanzibar wanao mkakati wao ambao waliuzindua mwaka 2014. Na kwa kiasi kikubwa mikakati hii imesaidia kugusia maeneo yote ambayo watu wanaathirika. Kwa hiyo tukiongelea kwamba sasa hivi kuna watu walioko upande wa magharibi wa Tanzania, wakulima na wafugaji wanaohama kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, sera yetu ya nchi imeangazia na imeweka mikakati madhubuti ambao kwa kiasi kikubwa tunategemea mabadiliko yataanza kuonekana hivi karibuni. Jambo ambalo nilifarijika zaidi ni kwamba mwaka huu mwezi wa 11 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alishiriki mkutano wa 27 wa wanachama wa Umoja wa Mataifa uliofanyika kule Sharm el Sheikh, Misri. Na alikuwa miongoni mwa marais kadhaa duniani ambao walishiriki, na kwa kweli katika viongozi ambao walitoa hotuba zilizogusa hisia za watu walioko pale, lakini pia zilizoonesha uhitaji wa haraka ni Rais Samia Suluhu Hassan. Aliongea akasema, nakumbuka pale mwishoni wakati anamalizia akasema kwamba it is our choice, life or death, and the question is, do we have an option? Akimaanisha kwamba sasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ni chaguo letu kufanya jambo au kutokufanya, na swali lililoko ni kwamba je, tuna njia mbadala? Kiukweli hakuna njia mbadala zaidi ya kupambana na hii hali tulionayo. Sasa hivi tuna misitu hapa nchini ambapo misitu hii kwa kiasi kikubwa, mbali na kwamba ni rasilimali inayoweza kuinua uchumi, lakini pia ni moja ya vyanzo vikuu vya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ina uwezo wa kunyonya ile hewa ya ukaa ambayo inaachiliwa na shughuli za kibinadamu vikiwemo viwanda. Na hivi karibuni Benki Kuu ya Tanzania BOT wamekuja na kanuni ambazo zitaiwezesha Tanzania kufaidi na kuvuna kile kiwango cha hewa ya ukaa ambayo inanyonywa na miti tulionao Tanzania. Kwa hiyo mfano, labda nitoe mfano kidogo kabla ya kumpa mwenzangu nafasi. Mfano sasa hivi China ndo nchi ya kwanza inayoongoza kwa kuchafua hali ya hewa. China peke yao hawawezi kupanda miti ya kutosha kunyonya ile hewa ya ukaa wanayoitoa, hata kama wakisema nchi nzima sasa hivi waanze kupanda miti. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba Tanzania wanatoa hewa ya ukaa kidogo kuliko China. Watapewa nafasi kwamba pandeni miti Tanzania, ile hewa ya ukaa mnayoinyonya mbali na ya kwenu, lakini pia mnanyonya nyingine kwa niaba ya China. Kwa hiyo maana yake nchi yetu italipwa kulingana na kile kiwango cha hewa ya ukaa, yani greenhouse gases au carbon gases ambazo zinatolewa na nchi nyingine. Kwa hiyo hii ni moja ya fursa nzuri ambayo kuna baadhi ya nchi Afrika wakiwemo Kenya, kuna baadhi ya nchi zingine duniani wameanza kufaidika, imeanza kuinua uchumi wao, imeongeza pato la nchi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mimi ni shahidi kwamba nchi yetu imejitahidi kukubaliana na mikataba yote ikiwemo mkataba wa Paris wa mwaka 2015, imeamua kukubaliana na mkataba wa UNFCCC uliosainiwa mwaka 92 na nchi yetu tukaupitisha mwaka 96. Ilikubaliana na mkataba mwingine unaitwa Sendai Framework mwaka 2015 kule Japan. Kwa kiasi kikubwa tuko pamoja na wenzetu sambamba kuhakikisha kwamba hili tatizo linatatuliwa ndani ya nchi yetu, ndani ya Afrika na dunia kwa ujumla.
Asante sana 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 Mr. Humphrey, hakika Watanzania wanakusikia, wanaona harakati zinazofanywa na serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kupinga na kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi Tanzania. Nashukuru sana na imani vijana wana mengi ya kujifunza katika hili. Tukija tena kwa upande wako Miss Upendo, wewe hapo ni environment activist, mwanaharakati wa mazingira. Tungependa kufahamu mchango wako katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Umefanya nini na unategemea kufanya nini mbeleni?
Asante sana. Mimi binafsi pamoja na kuwa mwanaharakati wa mazingira ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi inayojishughulisha na harakati mbalimbali za kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama kwa ajili ya manufaa ya kizazi chetu cha sasa na cha baadaye. Lengo kuu la kuanzisha taasisi hiyo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba pamoja na mapenzi yangu nilionayo kwa mazingira, lakini najihusisha moja kwa moja na jamii nzima kupambana na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama kwa manufaa yetu sisi sote na viumbe mbalimbali vinavyotuzunguka. Kwa hivyo kupitia taasisi hiyo nimeweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo moja kwa moja zinasaidia kupush ajenda ya mabadiliko ya tabia ya nchi katika taifa letu. Kwanza kabisa, ukiachana na shughuli za kupanda miti, nimekuwa nikitoa shughuli za utoaji wa elimu katika jamii ili watu waweze kufahamu nini maana ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi yana athari gani kwenye jamii, lakini pia nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto hizi, kwa sababu kufahamu kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi ni nini na athari zake pekee haitoshelezi pasipokuwa na suluhisho. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa nimekuwa nikishiriki kutoa elimu kwa jamii hususan katika makundi yote, vijana, kina mama, wazee na kupitia nyanja mbalimbali, medias, kupitia kuandika. Mimi huwa naandika, kwa hiyo huwa naandika makala mbalimbali katika magazeti, lakini pia nina jarida langu na mwakani ninategemea kutoa kitabu ambacho kitakuwa ni kama kitabu cha hadithi, lakini ambacho kimelenga kutoa elimu juu ya masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi katika jamii.
Okay.
Lakini pia mwaka huu niliweza kuanzisha platform ambayo imelenga kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa mstari wa mbele kukabiliana na athari hizi za mabadiliko ya tabia ya nchi. Mimi huwa sipendi kuona kwamba tunakilalamikia kitu then tunakaa nyuma. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba wanawake sisi ndio tunaathirika sana, lakini takwimu pekee na kusema kwamba wanawake tunaathirika haitoshi kama wao wanawake hawataonyesha kwamba hawapendezewi na hali hiyo. Kwa hiyo nimeanzisha platform ambayo Imelenga kuhakikisha kwamba wanawake kupitia shughuli zao za kila siku, kupitia majukwaa yao ambayo wanayatumia kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kisiasa, za kijamii, wanayatumia kuhakikisha kwamba wanakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni kweli kwamba kuna mataifa makubwa ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa katika uharibifu wa mazingira ambao moja kwa moja unachangia katika ongezeko la athari mbalimbali za mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini kitu tusichokijua ni kwamba kile kitu kidogo unachoweza kukifanya, kiwe kibaya au kiwe kizuri, kina nafasi pia ya aidha kuongeza changamoto au kupunguza changamoto ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hivyo unaweza ukajiona labda wewe unafanya shughuli ya kilimo, una heka mbili tu. Je, kilimo chako unakifanyeje? Kama si ufanye kilimo katika njia ambayo ni sahihi, kwa hiyo wewe mwenyewe moja kwa moja unachangia nini athari hizo. Okay, wewe uko kiwandani, kule kiwandani mnafanyaje shughuli zenu? Pale unapofanya biashara yako unafanyaje shughuli zako? Taka unazozizalisha unafanyeje kuzicontrol, kuzimanage? Sasa kwa hiyo nikaanzisha jukwaa hilo kwa lengo kuu kwamba wanawake wafahamu kwamba wao pia pamoja na kwamba ni waathirika, lakini wana mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba kupitia shughuli zao za kila siku wanasaidia kupunguza changamoto hizi. Kwa hiyo tulifanya conference, tukajadili na wanawake, tumeandaa ripoti na mwakani sasa tunategemea kuanza kwa sekta moja moja kuhakikisha kwamba tunafuatilia sekta moja moja kwenye politics. Je, hao watu wa politics tunaweza tukafanyaje nao kazi au tukawasaidia vipi wafahamu kupitia nyanja zao za kisiasa wanasaidia kupunguza au kuelimisha jamii juu ya swala hili. Tukija kwa wanaofanya shughuli za uvuvi, vivyo hivyo katika shughuli zingine za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo kwa kiasi fulani hayo ndio ambayo ninayafanya kwenye jamii yangu kuhakikisha kwamba tunakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Na huko mbeleni kitu ambacho ninatamani kukiona, mimi tamanio langu kubwa ni kuona kila mmoja anaibeba ajenda hii. Mara kadhaa nimekuwa nikikutana na watu kuzungumza kwamba masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni magumu, tuwaachie wanasayansi, tuwaachie watu wanaopambana na mambo ya mazingira, wanaharakati, au ndo wanayaweza. Ni watu ambao wanaongea, sio kwamba hawana ufahamu, lakini wanafahamu wanachokiongea, ila tu wana ile kwamba hiki kitu ni cha watu fulani. Kwa hiyo tamanio langu kubwa ni kwamba kila mmoja aone hii ajenda ni ajenda inayomgusa kila mtu, kama ambavyo ajenda ya masuala ya haki za binadamu, haki za wanawake imebebwa, basi vivyo hivyo ajenda ya mabadiliko ya tabia ya nchi kila mtu aibebe, kila mtu aone kwamba ni sehemu yake na ni jukumu lake kuhakikisha kwamba tunakomesha athari hizi. Lakini pengine watu wamekuwa wakiona kwamba ni vitu tu vile vibaya, labda mafuriko nini, ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwachanganya. Lakini katika sekta hii pia kuna opportunities nyingi sana ambazo vijana au watu mbalimbali kwenye jamii wanaweza wakazitumia katika kuinua uchumi wao, lakini pia kuinua uwezo wao katika majukwaa ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tusiishie tu kuona kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi ni changamoto tu inayotuathiri maisha na nini. Ni kweli inatuathiri, lakini pia kupitia majukwaa haya kama alivyozungumza Humphrey, kuna opportunities nyingi ambazo tunaweza kuzitumia. Humphrey ameongea vizuri sana kwamba tunaweza tukapanda na miti mingi sana ambayo itasaidia kuwa carbon sink hapa, ambayo itasaidia kupunguza si tu hewa ukaa inayozalishwa na nchi yetu bali pia na mataifa mengine. Hiyo tayari ni opportunity. Watu wanaweza wakaamua kuanzisha vitalu, mashamba. Kuna vijana nimewahi kukutana nao wakasema wao wanataka waanzishe artificial forest, which is good. Kwa hiyo opportunities zipo nyingi. Kwa hiyo pale ambapo kila mmoja ataamua kuibeba ajenda hii, hatutatuishia kutatua changamoto, lakini personally pia tutanufaika.
Okay. Asante sana Miss Upendo. Okay, tumewasikia wote wawili vijana wenzetu wakiongelea. Kwa upande wa Humphrey ameongelea jinsi ambavyo serikali imetatua changamoto ambapo imekuwa ikianzisha sera mbalimbali, mfano sera ya kukabiliana na mifuko ya plastic. Pia Mikataba makubaliano ambayo mkataba mmojawapo ni wa Misri mwaka 2015. Hii yote ni mojawapo ya jitihada ambazo zinafanywa na serikali kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Serikali haijakaa kimya, serikali inafanya mambo mengi, inafanya mambo makubwa kukabiliana na hayo yote. Hii yote inahitajika sisi Watanzania kupata uelewa na kujua kitu gani kinafanyika. Pia upande wa Upendo tumeona ameelezea jinsi yeye anachokifanya katika mabadiliko ya tabia nchi, mchango wake, ana taasisi, pia anafundisha, anatoa elimu kwa vijana, pia ana makala yake ambayo anategemea kuianzisha. Yote hayo ni sisi ambao vijana tunatakiwa tufanye. Nikija tena kwa upande wako Mr. Humphrey, katika kipengele cha mwisho nachoomba tudiscuss kwa wakati huu na wewe ni fursa. Je, kuna fursa gani? Maana vijana wanaweza kuona kuna fursa gani, mtu anatamani kujua katika mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa, kuna fursa gani zipo? Yes, karibu sana.
Swali zuri ambalo umeliibua, kwa sababu vijana ambao tunajitahidi kutoa hizi elimu tupo kadhaa Tanzania, na kwa kiasi kikubwa tumejitahidi, tumesikika. Kuna mwenzangu Upendo wako na wengine wengine huko. Sasa kitu ambacho vijana watajiuliza, hata wewe pia umejiuliza kwamba sawa, mabadiliko ya tabia nchi tumeyajua, yapo, kwa hiyo tufanye nini? Sawa, kwa sababu tunaweza tukatumia siku nzima, tukatumia mwezi mzima kuelezea athari ambazo kama nchi tunapata, lakini kama hatuko tayari kuzibadilisha hizi athari kuwa fursa, hakuna haja ya kufanya hichi kitu kuwa ajenda. Na kikubwa ambacho natamani vijana waelewe leo ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi, mbali na kwamba ni tatizo, lakini pia ni fursa. Ni fursa nzuri, ni fursa kubwa na ni fursa endelevu. Nasema hivi kwa sababu sasa hivi tunataka kutengeneza uchumi ambao hakutakuwa na kitu kinaitwa takataka. Sawa? Yaani nikitolea mfano hii chupa ya maji ya Hill Water, hii chupa inaweza ikawa recycled, inaweza ikarudishwa tena sokoni. Sawa? Maji tumeyatumia, tumemaliza, inarudi kiwandani, inazalisha tena maji. Tunapoelekea tunataka chochote kinachotumika kiweze kurudi. Ukienda kwa wenzetu China, huu uchafu na maji taka yanayotoka chooni wanaya recycle, yanaenda kutumika kumwagilia bustani. Sawa? Ukienda kwa wenzetu labda kule Marekani, hizi nguo chakavu ambazo sisi tunazitupa, wao wanazirudisha kiwandani, wanatengeneza mifuko. Sawa? Hii ndio fursa ambayo inaanza kuja. Kwa sasa hivi vijana tunatamani waanze kubadilisha upeo wao wa kufikiri, waanze kuangalia mabadiliko ya tabia nchi kama fursa. Fursa ya kwanza tulionayo ni kwenye masuala ya nishati. Sasa hivi tunajitahidi kutunza miti yetu ambayo kwa kiasi kikubwa inakatwa kwa ajili ya kutengeneza mikaa. Sasa tunapoamua kusema no, miti isikatwe, tunataka iwepo nishati mbadala. Hii ndio sehemu vijana wanatakiwa waingie. Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa January Makamba, wiki kadhaa zilizopita amezindua mradi mkubwa sana wa nishati safi ya kupikia. Hii nishati safi ya kupikia itawasaidia kina mama ambao ndugu yetu Upendo ameongea akasema kabisa wanawake na watoto wa kike wanaathirika zaidi. Ikishafikia swala nyumbani, okay, nani anaenda kukusanya kuni? Utasikia dada fulani au mama anaenda kukusanya. Anapoenda kukusanya kuni kule kuna hatari anazozipata, lakini zile kuni anapopikia zinamletea magonjwa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye nishati safi ya kupikia, cha kwanza sio kwamba tunalinda afya, lakini pia hii ni fursa ya kibiashara. Vijana wenye ndoto za kuwa wawekezaji waone fursa iliyoko hapo. Lakini upande mwingine ni katika udhibiti wa taka ngumu. Kama nilivyosema kwamba tunapoelekea tunataka hizi taka ziwe zinatumika tena. Kuna kitu kinaitwa 3R, reuse, reduce, recycle. Sawa? Cha kwanza vitu vile vilivyotumika vinatakiwa virudiwe, lakini vingine ambavyo tunaona havifai tupunguze matumizi yake. Fursa huko zipo. Kwa hiyo tunatamani vijana wafunguke macho, waone kabisa kuna fursa kwenye nishati. Sasa hivi watu wanahitaji gesi. Mpaka sasa hivi tunahitaji kuwa na umeme mbadala. Umeme wa maji ni mzuri kwa sababu ni endelevu, lakini je, ukame unapotokea tunakuwa tuna mbadala gani? Vijana waje na mawazo bunifu ya kusema okay, tunataka ziwepo solar panel.
Sawa, tunataka uwepo umeme wa upepo. Sawa, kwa sababu nchi haiwezi ikaendelea bila kuwa na nishati. Kwa hiyo vijana waangalie fursa zilizoko huko, na serikali naamini ipo tayari kwa ajili ya kutusapoti, kuja na sera nzuri, kuja na mazingira mazuri ya uwekezaji na kadhalika. Lakini fursa nyingine ambayo vijana wanaweza wakapata ni katika swala la utunzaji mazingira. Ukienda katika nchi za wenzetu, kwa kweli wanajitahidi. Wanajitahidi sio kidogo, wanajitahidi sana. Ukienda nchi kama Marekani, sasa hivi wanaanza kutumia magari ya kuchajisha. Naona kwamba sasa hivi tunaanza kutoka kwenye kutumia mafuta ghafi na kadhalika, tunaenda sasa kwenye kuchajisha. Je, nchi yetu tumejiandaaje kuleta uwekezaji kama huu nchini? Na huu uwekezaji ukija uwe ni fursa ya ajira kwa vijana. Hili ni swali kwa serikali, lakini ni fursa kwetu vijana. Kwa hiyo tuanze kuwa na hiyo mindset. Kama vijana natambua kwamba ajira ni chache, lakini kazi zipo. Kazi zipo. Kama binafsi tutajiongeza, tutaongeza ujuzi wetu sisi binafsi, kuangalia maeneo mengine, kuexplore na kwenda kabisa kucheki kwamba kuna uwezekano wa hili na hili. Lakini pia jambo lingine ni kuwa na uthubutu, kwa sababu wanasema chochote chenye thamani hakipatikani kirahisi. Ndio maana hata madini yapo chini ya ardhi. Maana yake lazima uwe na nguvu za kuchimba, utafute mashine, utafute baruti uchimbe. Vijana na sisi tusisubirie kuletewa chakula mezani. Kama wazazi wetu walifaidika na zile ajira za umetoka kazini, chagua kituo cha kazi, mambo yamebadilika. Idadi ya watu imekuwa, mahitaji yameongezeka, rasilimali ni chache. Vijana tuwe na ile uthubutu wa kujaribu. As long as jambo ni halali, tujaribu, tujaribu, tujaribu. Mimi naamini tutafika. Mahatma Gandhi alisema, it is either we free India or die in the attempt. We do or we die. Asante sana.
Asante sana Mr. Humphrey, asante sana. Naamini tumejifunza mengi sana katika kipindi cha leo. Naomba nikupatie nafasi ya mwisho Miss Upendo uongee kidogo na vijana kama kuna chochote ambacho unataka kukisema.
Asante sana. Nadhani mengi Humphrey ameshazungumza kuhusiana na vijana. Kikubwa mimi kitu nisichopenda, vijana tumekuwa ni watu wa kulalamika sana. Tunahitaji support, tunahitaji support, lakini hatuonyeshi kile tulichonacho. Usipoonyesha kile ulichonacho ni ngumu mtu kuja kukusaidia. Kwa hiyo vijana pia tuwe ni wepesi wa kuonyesha vile tulivyo navyo ili tusaidiwe, hata serikali ione sasa kuna umuhimu wa kusapoti vijana wetu. Utakapokuja na mchango mzuri, kwa mfano jiji la Dar es Salaam sasa hivi limekuwa likipambana na changamoto ya umeme ambayo imetokana na kupungua kwa maji katika mto Ruvu. Sasa katika kipindi kama hiki ndio ilikuwa wakati sasa wa sisi vijana kuonyesha, je, tuna nini ambacho kinaweza kikasaidia sasa kama mbadala wa nishati, ili ingali tunapambana na swala hili la mgao wa umeme, basi huku tuwe tuna njia mbadala kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tutumie ile elimu tulionao darasani, lakini tusiache pia kujifunza kutoka kwa wenzetu huko nje. Tukubali kwamba wametuzidi kiteknolojia na hakuna ubaya wowote kujifunza kutoka kwao. Kujifunza hakuna mwisho. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kukubali kujifunza, lakini vile tulivyo navyo pia tuvitumie, tusikae navyo kujificha, tukisubiri kwamba labda hii idea nilionao au uwezo nilionao uwe mkubwa sana ndo nitauonyesha. Hicho hicho kidogo pengine ukikionyesha utakutana na watu wanaoweza kukuboost zaidi, kikawa msaada katika harakati hizi za kimazingira. Kwa hiyo mazingira yanahitaji mchango mkubwa sana wa watu, hususan sisi vijana ambao tuna nguvu na sisi ndo taifa la sasa na la baadaye pia. Kwa hiyo sisi tusipoonyesha uwezo wetu na nia ya kupambana na hizi changamoto za kimazingira kwa kutumia fursa mbalimbali zilizopo, itakuwa ni ngumu sana kwetu sisi kufikia mipango yetu ya kimaendeleo. Lakini sio hivyo tu, kuna notion moja ambayo vijana wengi wamekuwa nayo kwamba fursa nyingi zilizopo katika sekta ya mazingira ni fursa za kuwashusha hadhi hivi. Unapozungumzia kuhusu masuala ya taka, maji taka, makopo haya ya plastiki ambayo yameshatumika, mtu anaona yaani mimi kweli nishughulikie hivi, lakini hivyo ndio vitu ambavyo vinawapatia watu pesa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo tusiwe watu wa kuona kwamba Zile fursa za kimazingira ni fursa za watu wa hali ya chini. Hapana, ni fursa kubwa na fursa ambazo zinapaswa kuheshimika, kwa sababu kuna watu wanatengeneza mamilioni ya pesa kupitia shughuli hizi. Kwa vijana tubadilike na tusipende kutaka support pasipo kuonyesha uwezo wetu. Tuonyeshe uwezo then tuombe support.
Okay, asante sana Miss Upendo, asante.
Asante sana.
Asante sana Mr. Humphrey. Ya, leo nafikiri tumepata mengi katika kipindi cha leo. Naomba pia tuungane kipindi kijacho ambacho tutakuwa na mstahiki meya wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Songoro Hamis Mnyonge. Ni mimi wenu Sheba Philip, climatechange activist, mwanaharakati wa maendeleo ya vijana, pia ni mwanachama wa Umoja wa Vijana CCM. Karibuni sana kupata elimu zaidi katika mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania. Asanteni sana.